Na washikadau wengine katika sekta hiyo. Kwingineko, mtazamaji, ni afueni kwa wagonjwa wanaotafuta huduma za matibabu ya ugonjwa wa saratani katika hospitali ya Chuo Kikuu cha Kenyatta baada ya hospitali hiyo kuzindua mashine ya kisasa ambayo itarahisisha utoaji wa matibabu pamoja na kupunguza gharama. Mashine hiyo ina uwezo wa kuangalia sehemu za ndani za mwili iwapo zina chembechembe za saratani, vidonda vya tumbo pamoja na maradhi mengine kwa gharama ya chini. Mwenyekiti wa bodi ya hospitali hiyo Profesa Olive Mugenda amesema hiyo ndiyo hospitali ya kwanza ya umma kupata mashine ya aina hiyo ambayo ilinunuliwa kupitia kwa Wizara ya Afya kwa zaidi ya shilingi milioni 60. Aidha, amekiri kwamba waliosajiliwa kwenye bima ya matibabu ya NHIF watanufaika na huduma hiyo.
Clearly seen.
So this is a camera actually attached to a tube, a soft tube which can comfortably pass through the mouth into the stomach and when we do this, we are able to take pictures, identify problems, take pictures, even take samples from those areas without doing an operation.
This machine is able to check the disease of the stomach through a procedure called endoscopy, and the doctor will explain. And this particular machine is able to then see the disease and also treat at the same time. This was not possible before. The machine we had was just checking the disease and then the doctor decides what to do. But this one is able to check the disease and then treat. And that is the difference. And that is why it's a bit expensive compared to the other procedures.
Serikali ya kitaifa imehimizwa kuondoa taratibu za ukiritimba zinazo